Tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Mara baada ya kumalizika kwa VPL, sasa dirisha la usajili limekwisha kufunguliwa wazi. Basi katika siku ya leo Julai 20 rasmi, nyota wa timu ya Ruvu Shooting amemalizana na mabosi wa AZAM FC akiwa ni mchezaji huru baada ya dili lake la miezi 6 kumeguka ndani ya kikosi hicho. Awali nyota huyo alikuwa anatajwa kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliamua kuwavutia waya mabosi wa AZAM FC ili wawaachie beki huyo, ila ilielezwa kuwa dili hilo lilibuma. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa AZAM FC umeandika namna hii: tunayo furaha kuingia mkataba wa miaka 2 na beki kisiki wa kushoto wa kimataifa wa Tanzania Edward Manyama kwa usajili huru ukitokea au akitokea katika klabu ya Ruvu Shooting. Mkataba huo utamfanya Manyama kuhudumia ndani ya viunga vya Azam Complex hadi mwaka 2023. Manyama ni miongoni mwa mabeki wa kushoto wanaoendelea kufanya vizuri kwenye ligi yetu. Igizo lake ndani ya kikosi chetu ni katika kuimarisha zaidi eneo hilo. Huo ni usajili wa tatu katika kikosi chetu kuelekea msimu ujao baada ya awali kuwasaini nyota wa kimataifa wa Zambia kiungo mshambuliaji Charles Zulu na mshambuliaji Roj Kola ambao tayari wamekwisha sajiliwa katika klabu ya AZAM FC mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Hizi ni taarifa tunaendelea kukujuza kuhusiana na usajili mbalimbali ambazo zinaendelea kutendeka barani Afrika mara baada ligi kuu au VPL kumalizika, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka washindi katika michuano hiyo. Hivi ndivyo ambavyo AZAM FC imeendelea kutafuta wachezaji ambao ni bora zaidi watakaowasaidia katika msimu ujao wa ligi kitaifa pamoja na kimataifa mara baada ya kukamilika kwa hilo. Ikiwa inaendelea kuzungumza kwamba mchezaji huyu ni kiungo mmoja ambaye anafanya vizuri mara akiwa anacheza katika klabu ya Ruvu Shooting, lakini mara baada ya kumaliza mkataba wake basi AZAM FC wameamua kumsajili katika kuleta changamoto nyingine katika kufanya kazi zaidi katika klabu ya AZAM FC. Sasa ni rasmi mchezaji huyu kwamba ni mchezaji huru katika klabu ya AZAM FC mara baada ya kumalizana mkataba wake na Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunavyozungumza na tunavyoendelea kupeana taarifa mbalimbali, ni kujuze tu kwamba mchezaji huyu wa Ruvu Shooting wa zamani sasa ni mchezaji wa AZAM FC ambapo anaitwa Edward Manyama ambaye alikuwa ni kiungo mshambuliaji, na hisi katika klabu ya AZAM FC sasa wanaendelea kuongezeka wachezaji wazuri zaidi katika kuleta utata katika vilabu vyetu barani Afrika. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na story mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV.